Tuko na the great of all time hapa, tunamzungumzia Superwoman Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa siku ya leo tuko na historia kuhusu maisha yake kwa ujumla, alipozaliwa, lakini pia hata mwaka wa kuzaliwa na all life history inayomhusu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikianza na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliyezaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, mkoa wa Kusini Unguja. Yani ndo ile kauli ambayo ukisikia mtoto wa Makizimkazi maana yake yani ni kijiji kutokea Kusini Unguja. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui Kizimkazi ni nini, maana yake Kizimkazi ilikuwa ni kijiji kwa Unguja. Sasa mkoa wa Kusini Unguja, na aliweza kuolewa na Bwana Hafidh Ameir na wamejaliwa watoto wanne, watatu wa kiume na mmoja wa kike. Lakini niende katika upande wa elimu na mafunzo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan aliweza kuyapitia. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali zikiwemo shule ya msingi Chwaka iliyoko Unguja kuanzia mwaka 1966 hadi 1968, shule ya msingi Ziwani mwaka 1970 na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo ambapo kwa upande mwingine watu walikuwa wanaona kabisa kwamba still bado kulikuwa na nafasi ya masomo kwa kidato cha kwanza hadi cha tatu, na shule ya sekondari Lumumba kwa ajili ya kidato cha nne kati ya mwaka 1973 hadi 1976. Mwaka 1983 aliweza kupata na alifaulu kupata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar. Baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo mwaka 1983 hadi mwaka 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe ambapo ni IDM kwa ajili pia ya mafunzo tofauti tofauti ya utawala bora. Na kwa hapo pia kwa utawala wa umma, aidha alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan, ambayo ilikuwa ni kwa mwaka 1987, taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ambayo ilikuwa ni ESAMI mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India 1998 kwa ajili ya stashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na chuo kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vilevile alipata shahada ya uzamili ya maendeleo jamii kupitia programu ya pamoja kati ya chuo kikuu huria cha Tanzania na chuo kikuu cha Southern New Hampshire Marekani. Na kwa miaka kadha kadha ambayo aliweza kufanikiwa tokea mwaka 1998 kwa uzoefu ndani ya maisha yake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambapo kwa yeye ameweza kuwa ni mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya sita, bila shaka Tanzania, pia akiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambapo ni CCM baada ya kuweza kuapishwa Machi 19 mwaka 2021 kufuatia kifo cha ghafla cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndugu Samia amekuwa mwanamke shupavu, lakini pia amekuwa ni mwanamke wa kwanza nchini kushika nafasi za makamu wa rais na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyadhifa nyingine alizoshika ndani ya serikali ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais anayeshughulika mambo ya muungano, ambapo ilikuwa ni kwa mwaka 2010 mpaka 2015 akiwa waziri wa utalii, biashara na uwekezaji katika pia sekta ya mapinduzi Zanzibar mwaka 2005 mpaka mwaka 2010. Pia bila shaka kwa upande mwingine ambapo ilikuwa ni nafasi pekee kwa vijana, ajira, maendeleo ya wanawake na watoto, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, pia akiwa katika sekta hiyo kwa mwaka 2000 mpaka 2005. Mwaka 2014 alihudumu kama makamu mwenyekiti wa bunge lililojadili katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandaa rasimu ya katiba mpya ya Tanzania mwaka 1987 hadi 1988. Alikuwa afisa mipango rasilimali watu na mwaka 1977 hadi 1983 Karan Masijara. Sasa niweze kuzungumzia kuhusu uzoefu ndani ya Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliingia katika siasa kama mwanachama wa CCM tarehe 10 Juni 1987. Aliingia katika siasa za uchaguzi mwaka 2000 katika nafasi ya mjumbe wa Baraza la Wawakilishi wa Zanzibar kama mwakilishi wa viti maalumu vya wanawake hadi mwaka 2010. Kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwakilisha jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mwaka 2002 kwa nafasi ambapo aliweza kuchaguliwa kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi na vile vile kuteuliwa kuwa mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi, nyadhifa ambazo ameendelea kuzifanya kazi hadi leo. Ndugu Samia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, mkutano mkuu wa CCM mkoa wa Kusini Unguja, na alikuwa mjumbe wa kamati za siasa mkoa wa wilaya ya Kusini Unguja. Kwa upande wa jumuiya za Chama za Mapinduzi, ambapo kwa ndugu Samia ni mwanachama wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania UWT, yani hapo akiwa kama mwanachama, lakini pia akiwa na nafasi ya kuendelea kusapoti hadi siku, na ilikuwa ni kuanzia mwaka 1996 hadi leo. Aidha, ameshiriki katika kuandika ilani ya Chama cha Mapinduzi mara nne mfululizo kuanzia mwaka 2005 mpaka 2010, 2010 mpaka 2015, lakini pia 2015 mpaka 2020 na 2020 mpaka 2025. Na nijaribu pia kuzungumzia baadhi ya other sectors, yani sekta zingine katika uzoefu wa taasisi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya mwaka 2016 kuweza kuteuliwa kuwa kama katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo kwa Bwana Ban Ki-moon kwa miaka hiyo kuwa mjumbe wa jopo la Umoja wa Mataifa kuhusu uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, akiwakilisha kanda mashariki na kusini mwa Afrika kati ya mwaka 2016 na 2017. Na katika kipindi ambacho ilikuwa ni sehemu na miongoni mwa matokeo ya kazi zake ni kusimamia uanzishwaji wa majukwaa ya uchumi ya wanawake nchini kwa lengo la kuunganisha wanawake wafanyabiashara wadogo na wakati kwenye masoko, hasa wanawake wanaoishi mipakani, kuunganisha na mikopo nafuu na kuhimiza mafunzo ya ujasiriamali, ambapo kwa asilimia kubwa pia yani kwenye sekta ya masoko hasa kwa wanawake ambao walikuwa mipakani, ilikuwa ni rahisi sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anawaunganisha, lakini pia kwa sekta mbalimbali kuweza kushirikiana na wizara kama za afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, kuanzisha kampeni ya kuongeza uwajibikaji katika kupunguza vifo vya akina mama wajawazito na watoto maarufu kama Jiongeze Tuwavushe Salama. Lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi na shirika la mpango wa chakula duniani World Food, ambapo ni program yani World Food Program mwaka 1988 hadi mwaka 1997. Vile vile amefanya kazi katika kamati, bodi na taasisi mbalimbali kama vile pia akiwa kama sehemu ya msamaha ambayo ilikuwa ni Parole Committee ambayo ilikuwa ni bodi pia na taasisi mbalimbali za mjumbe wa kamati ya msamaha na wafungwa ambayo ilikuwa hiyo ni kwa Zanzibar mwaka 2001 mpaka 2010. Lakini pia akiwa mlezi wa jumuiya ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Zanzibar mwaka 1997 mpaka mwaka 2000, akiwa kama mjumbe wa bodi ya mfuko wa fursa sawa kwa wote EQTF ambayo ilikuwa ni kwa mwaka 1996 mpaka mwaka 2000, lakini akiwa kama katibu mtendaji wa jumuiya ya taasisi zisizo za kiserikali Zanzibar Angoza mwaka 1995 mpaka mwaka 2000, mwanachama wa Lions Club Zanzibar 1991 mpaka mwaka 1998, mjumbe wa kamati ya uundaji wa sera ya elimu Zanzibar mwaka 1996 mpaka akiwa kama mwanachama mwanzilishi wa taasisi ya kuchochea maendeleo kwa mwaka 1991 mpaka mwaka 1994. Hii ilikuwa ni sehemu kubwa kabisa kuweza kufahamu maisha halisi ambayo aliweza kupitia rais wetu wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa maendeleo, lakini amekuwa sambamba na sisi kabisa kuweza kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa ni mwanamke shupavu, mwanamke jasiri, lakini pia ukisikia superwoman wa Tanzania ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ni Hatuboy Media na cha msingi sana kuendelea ku keep in touch na sisi, lakini pia uta drop comment zako. Je, unatamani kuweza kupata historia ya nani ama ni ya kiongozi gani ama msanii gani? Basi sisi tutaruka nayo kwa uhakika kabisa na kwa weledi ulio dhahiri. Lakini yote kwa yote, kuna channel nyingine ambayo pia ningetamani sana kwa ewe msikilizaji na mwanachama chama cha Hatuboy Media, unaweza ukagusa channel ya Extremely Funny ambayo unaweza ukaisearch hapo na kuweza kuona pia yale mambo kadha kadha ambayo pia yamekuwa yakiendelea. Extremely Funny, AXTRELY Funny ambayo ni FUNNY, and this is how we do. Noma sana.